Leo mimi na Mama Jimmy tunataka tukaeko romantic evening ama
Lazima udance.
saa bado kidogo. Watoto walikula supper, wewe ulikuwa unaniangalia nini?
Sina kuangalia tu.
Nyashi. Si kila wakati tuko kwa jikoni. Mama Jimmy, shika umako.
Mm.
Nakupenda. Ona. Mambo iko sawa.
Mm. Eh.
Naona macho inaniangalia vizuri. Karibu sana kwa channel ya Baba Jimmy. Leo mimi na Mama Jimmy tunataka tukaeko romantic evening ama
Lazima udance.
sasa nini?
Mm.
Sasa watoto wameenda kulala, angalau hawalali, wanaponyesako video za masaa bado kidogo. Watoto walikula supper, sisi hatujakula. Tunataka kuunda nini, Mama Jimmy?
Baba Jimmy anataka kuunda steak.
Wewe ulikuwa unaniangalia nini?
Sina kuangalia tu.
Nyashi. Sasa Mama Jimmy, inafaa tuunde steak, si ndio?
Mm.
Sasa steak nilikuwa nimewekako ni nini?
Umeweka ama umewekako?
Nimewekako. Sasa alafu ulisema uko na kazi ya kuosha vyombo, si ndio? Sasa mimi nataka kuanza kuunda hii steak. Haionekani.
Na watoto wapendi steak, unajua watoto wanaweza kula.
Nini? Wanaweza onja tu kidogo, hata mara ya mwisho sijui niweke hapa mbali kidogo ndio tuonekane wote, si ndio?
Steak. Hao wamekula maondia chakula yao special yenye wanapenda favorite wamekula. Sasa saa hii Papa Jimmy tutakuwa tunapiga pang'ang'a Papa Jimmy aki
Acha nijaribu hapa. Mama Jimmy huwa anawekanga kamera aje?
Mimi. Si hata mi
Po. Hii wacha niweke juu nataka we naye uonekane, mi naye nataka kuonekana.
kwani sionekani? Unajua unaweza onekana rahisi, mimi ndio shida.
Sasa sitaki kuweka tu hapa peke yake juu. Acha niweke hata hii kwanza hapa. Si hapa iko sawa? Tunaonekana. Haya, so kwanza hii steak iko hapa na inafaa nifungue.
Usifungue kwa kitu juu. Nataka tu kuweka mesi hapa.
Asante. Mama Jimmy anachunga jikoni yake. Si Mama Jimmy?
We Papa Jimmy akipika kwa hii jikoni, ukikuja tu jikoni siku yenye ni chafu sana. Inakuanga Papa Jimmy amepika.
Na hii iliiva excess, hiyo ni mbaya.
Mm.
Tupe.
No. Inakuanga Papa Jimmy amepika. Siku yenye unaona tu vitu ni chafu zaidi. Jikoni ni chafu.
Haya, sasa Mama Jimmy, kwanza taka kuweka kuna nini inaitwanga steak sauce. A1 steak sauce, alafu kuna Worcestershire sauce.
Mm. Eh.
Naona macho inaniangalia vizuri.
Ush.
Sasa hii vitu inafaa jaribu kuitengeneza hapa hivi.
Leo sisi na Jimmy na Cynthia tulimaliza shule.
Naona hapo nafikiri
Baada ya shule kidogo tukaenda shoot video. Baada ya video tukakuja kupika lunch. Baada ya lunch tulifanya nini ingine? Sasa mimi nikarudi kufanya kazi ya nyumba.
Mama Jimmy, Mama Jimmy, Mama Jimmy, unaweza nisaidia uniletee paper towel? Paper towel zimeisha.
Sawa.
Nahitaji ingine, nitatumia hii moja kwanza, lakini nitahitaji baada ya muda kidogo. Asante, wewe mzuri kabisa. Asante sana. Pole nilikatisha story yako, ulikuwa unasema nini?
Nilikuwa naambia watu leo tuliyafanya shule. Baba Jimmy alikuwa ameenda kazi, sisi tukaamka asubuhi. Juu Baba Jimmy akienda kazi nilikuwa nimefanya shughuli, hata nitoka hapa kama naosha vyombo mapema. Mimi nikamaliza, watoto wakaamka, nikawapea breakfast. Baada ya breakfast tukafanya kawaida maombi nini, tukafanya shule karibu tulifanya shule leo tukaenda karibu, ilikuwa karibu saa 6, ilikuwa saa 5:30 hapo. Tukaenda kutafuta kwa msituni, tukatembea tembea, tafutako makuni, tukarudi. Baada ya hiyo tukapika lunch, tukarudi nikafanya kazi ya boma tu hivyo kawaida. Kazi nilikuwa sijafanya kazi vizuri, karudi nikafanya hivyo hivyo tu. Sasa Papa Jimmy hakukua saa hii. Sasa watoto tumewaundia supper, tumewatengenezea supper yao, wamekula, wameshiba, wameenda kulala. Sasa sina Papa Jimmy tuna have time na yeye.
Yeah, tunaweza have fun sasa, si ndio?
Unaona ukiwa na watoto najua inafaa sasa, unajua ukishapata watoto jua tu wewe ni mama, lazima ubalance msee na bwana, msee na watoto.
Na balance yote.
Balance wote.
Tu balance msee na bwana.
Balance mzee na bwana yote.
Ulikuwa umesema hivyo.
Yeah. Balance bwana na watoto.
Bas, sasa hii naweka tu kidogo hivyo. Mama Jimmy, sasa wewe unataka hii steak ukule na cheese stick ama ukule na nini? Mimi nataka niweke tu.
Sitaki chakula mingi juu unajua si kula breakfast alafu lunch nilikula nikajua supper sitakula.
Mimi
Shida wewe, nilikwambia wewe ndio unaweza nifanye nikose
niko na kitu hapa yenye upendangi.
kupunguza weight.
Ona onion rings.
Hiyo ni hiyo kitu mimi siwezi kula.
So mimi nataka, mimi unajua hii steak moja sitashibako mpaka nipateko chakula tu mzuri.
Hiyo nayo siwezi kula.
Sasa wacha ni seti kamera irudi juu kidogo. So mimi nataka niweke onion rings kiasi. So kwanza naacha hiyo nyama ikae tu hivyo. Na hizi hata si steak tu zile mzuri yenyewe. Hii ni nyama tu ya bei chini. Bora yenye nakaako steak. Mama Jimmy, sasa hizi hautakula hata kidogo.
Ah, hiyo hapana.
Nikuwekee nini? Cheese sticks kidogo. Amekata.
Sitaki. Ni kuchunga.
Niweke.
Unajua hii winter ukikaa ndani ya nyumba unakula vizuri na kwanza mavideo za YouTube kila wakati unaunda
Kila wakati tuko kwa jikoni. Tu sasa unajua kuna mambo mingi ya maisha ni boring. Sasa chakula, kuunda chakula ndio sijui inakaako fun ama nini Mama Jimmy? Kuunda chakula ndio inakaa fun.
Kwanza wewe unafurahia hiyo.
Nataka mimi nafurahia. Ngoje ngoje sasa. Hata nafikiri time imetosha. Lakini shida we bado uko na kazi mingi, si ndio?
Kazi gani?
Hii.
Ulikuwa unataka?
Nikipika saa uko ready?
Eh.
Oh.
Ulikuwa unataka nikae hapa ama?
Ah, sinajua uko nataka kuosha vyombo.
Hapana, hii yangu hata itaisha mbele yako. Ni minutes ngapi kwanza?
Nikiweka tu sai 8 minutes.
Zote.
Inafaa tuwe tunakula. Lakini naweza ngoja kwanza hii sauce iingie tu vizuri.
Ah, 8 minutes itakuwa labda hata mimi naendanga vitu.
Kuna haraka. Wewe unaendanga mbio.
Mimi ni mama haraka haraka. Si wewe unaonanga vitu ikiwa mesi tu madakika utaona nyumba kila kitu iko sawa kwa madakika.
Yep. Ni saa ngapi? Acha niwaweke tena moja.
Nao sasa tunawekeanga kuna video ya watoto unaweka ile wanapenda.
Haya, unaweza finya hii ikiisha sasa inafaa mlale.
Juu time bado. Sasa unapea kwa room yao unawapea waochi.
Sisi tukipatie kwa time kidogo.
Ndio tusiwazuie ama kuwasumbua sema waseme hivi tunawapea time.
Lakini saa hii karibu masaa ya kulala. Unaona Jimmy hata kwa kiti alikuwa karibu analala.
Unajua wamecheza sana leo. Sai weather ni mzuri nje, watoto nje we hawatoki.
Kuna cheese fulani wanauza hapa US. Hii inaitwa nini? Baby Bell. So inakuja kama imefungiwa wax. So hii iko na karatasi but ikikuja tena hivi unafanya hivi. Ukifanya hivi na inararua. Hii ni wax kama ya mshumaa. So una imesili, yani imesili kabisa. Special sana hizi cheese inakaa mzuri yani. So hapo unafungua, hii ni wax, hii unatupa. Alafu hii natoa cheese ndani. Hii hata kuna siku tuliunda mshumaa na Jimmy. Tuna Jimmy na Cynthia. So hii inatupa but ina seal hiyo cheese ndani. Mama Jimmy anazipenda. Mama Jimmy, shika umako. Upendo, si ndio? Shika. Hii ni yako. Mama Jimmy. Nakupenda. Ba, sasa wacha tuendelee, naona Mama Jimmy karibu anamaliza. Sasa mimi tachukua hii paper towel niweke hapa, alafu nachukua steak na naekea hapa. Ba, sasa nimeamua acha ni point hapa kwa sufuria kidogo. Nachukua hii steak ikiwa pamoja hivi niweke.
Hivyo. Hii. Hivyo, na kuna kakipande ilitoka sasa. Tokea pia huku. Basi. Hivyo. So, hiyo ni hivyo. Acha ninawe kidogo. Acha nipanguse mikono hapa.
Watu nikupe.
Watu wanasemanga sasa Mama Jimmy hatakingi nifanye hivyo.
Na yeye anafanya tu. Unajua sasa kama wewe unataka tu ufanye juu watu wanasema.
Si ndio? Basi sasa inafaa nipendushe. Haya. So inafaa niweke hii kitu nipime joto ndio nijue kama imeiva.
Sasa Mama Jimmy amemaliza vyombo moja mbili.
Bas, imefika 130. So hiyo itakuwa nimemalizana na thermometer. Ni kuiweka huku. Hapa imebaki kama 10 seconds na hata hiyo imetosha tu. Ona. Mambo iko sawa. So, Mama Jimmy, uko ready?
Yep, I'm ready to kula.
Ndio hii sasa.
Inatoa moshi.
Moto. Bas. So, ndio hii steak.
Thanks. Asante, asante sana.
Ndio hii steak yangu. Sasa sisi nafaa tuende tukule. Mama Jimmy, tumalize video tuambie nini?
Sasa wacha sisi tuende tukule na Baba Jimmy. Asante, Mungu akubariki.
Asante kuwatch, tunawapenda sana. Bye.
Bye.